Basi tukiendelea na taarifa zetu, taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa kaskazini mashariki mwa Kenya wametoa wito kwa Wakenya kutoka dini mbalimbali kutogawanywa na mashambulizi ya kigaidi yanayoshuhudiwa humu nchini. Wakiongea mapema hii leo, viongozi hao wamesisitiza kuwa shambulizi la alfajiri ya leo huko Mandera ambapo watu 28 waliuawa kinyama lina nia ya kuleta mgawanyiko kati ya Wakenya Waislamu na wa dini nyingine. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Ni mkusanyiko wa viongozi wa kaskazini mashariki mwa Kenya baada ya taarifa za shambulizi la Mandera kusambaa asubuhi na mchana kutwa. Shambulizi lililotekelezwa kwa namna ambayo sio geni nchini humu. Watu 28 waliuawa kinyama kwa kupigwa risasi kwa karibu na watu wasiojulikana.
Wapi gavana Nadhif?
Na viongozi hawa wanafahamu fika nia ya vitendo kama hivi.
28 Kenyans were selectively removed from the rest of the other passengers by the Al-Shabaab terror group, and using religion, they brutally murdered 28 Kenyans.
The target of these terror groups is to create religious tension in our nation, as they have attempted to do in Mpeketoni and Westgate when they selectively killed Kenyans of a different religion other than Islam.
Kwa sauti moja wote walikashifu shambulizi hili ambalo wamelitaja kuwa lenye nia ya kusababisha vita vya kidini nchini.
To our Muslim colleagues who oftentimes have been seen not to be fighting as hard and coming forward as strongly as we possibly should in not only condemning but really supporting and joining the war against this terror in whichever way possible that we can.
Serikali kuu nayo ikakosolewa kwa kutotilia maanani taarifa za kijasusi zinazotolewa kuhusu mashambulizi kabla hayajatokea.
As you may be aware, about a week and a half ago, 2 weeks ago, I shared grave concerns about increased terror activities along our borders, which were downplayed and termed to as the governor was politicking when these threats were shared. I want to urge our national security team to understand we have moral obligation to this nation to protect the nation from all sorts of threats.
Katika hotuba yake awali, Waziri wa Usalama Joseph Ole Lenku alisisitiza kuwa shambulizi la Mandera sio la kidini na wanaosema hivyo wakome kueneza kile amekitaja kuwa uvumi mtupu. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, basi tunakamilisha sehemu ya kwanza taarifa zetu na taarifa hiyo ya mauaji kutoka Mandera, lakini kwa muda usiokuwa mrefu tutarudi katika sehemu yetu ya Kenya Halisi na mwanamuziki maarufu Ali B. Usende mbali.
Kazi ni kazi, ila mkono uelekekanwa.
Usibague kazi, kwani lililo muhimu ni shibe itakayotokana na kazi hiyo. Methali hii ni funzo kwa wale wanaochagua kazi zipi zinazowafaa hata kama wanalala njaa.
Unatazama KTN Leo Wikendi.